Nakwambia kuna wakati ukiwategemea wanadamu, wanadamu watakuangusha mahali pabaya, watakutumbukiza kwenye shimo refu, watakwenda huko watakushika mkono, we ni mzuri sana, we ni mzuri sana, oh, we una six pack, oh baby nakupenda, wewe ni mtu mzuri sana, kwani unaonekana mna fedha sana, oh napenda vile unavyoongea, napenda vile ulivyo mrembo. Alafu akifika kwenye shimo anakutumbukiza, halafu yeye mwenyewe anatembea, anarudi, anatafuta mwingine tena wa kumtumbukiza shimoni. Nisikilize nikwambie, mwanadamu hajawahi kuaminika. Tulichoagizwa na Mungu, tuwapende wanadamu, lakini tumwamini Mungu peke yake.
Amen.
Mpende mke wako, mpende mume wako, penda watoto wako, wahudumie, wajibika, lakini usiwaamini. Mpende sana mama, mpende baba, penda marafiki, penda wote, lakini usiwaamini.
Amen.
Kuna wakati unaweza ukawatendea watu wema, mambo mema, na wakafurahia, wakakupa kila majina ya sifa. Ikifika wakati wa kusurubiwa, wanasema asurubiwe.
Amen.
Unasema, ase, wewe jana si nilikupa na kale kahela kangu, nasema ah, mzee usurubiwe kama iwezekanavyo. Tena anasema ongeza, ongeza mapigo. Na ndio maana kwenye principles za maisha, hata achana na mambo ya kiroho, principles za maisha, ukitaka kufanikiwa usimwamini mtu. Mtu wa karibu ndio adui yako namba moja.
Amen.
Mtu wa karibu ndio adui yako Hey.
namba moja.
Nikawa nawaambia watu Ijumaa, nikasema Mkristo asiyeomba ni fimbo ya akiba ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. Anaweza kuitumia wakati wowote pale silaha zake zitakapokuwa haziwezi kufanya kazi, akiba yake iko kanisani, ataitumia kukumaliza. Kuna mambo shetani hawezi kukufanyia kwa kutumia wachawi peke yake, kwa kutumia waganga peke yake, mpaka mtumie jirani yako Mama Kibona, kwa sababu ndiye anajua maisha yako, anajua unakula wapi, anajua saizi ukoje, anajua unarudi muda gani nyumbani, unapendelea nini, anajua. Lakini wale wa nje kule hawajui kama unapendelea Pepsi. Anajua unapendelea Pepsi nani? Huyu ambaye kila siku unakunywa naye. Unarudi saa ngapi? Huyu ambaye kila siku unakuwa naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui wa mtu ni wale walio
nyumbani mwake.